Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakuletea kwa nini leave conditioner huwa inabadilika rangi, inaharibika. Sababu gani ambayo inafanya leave in condition inaharibika? Video zilizopita nilielezea leave condition ni nini, inafanyaje kazi kwenye nywele. Karibu sana, twende tukaangalie. Shida ya leave in conditioner kuharibika au kubadilika rangi inaweza kutokana na sababu kadhaa zinazohusiana viambato, yani ingredients, utunzaji, mchakato wa utengenezaji. Hebu tuangalie sababu zinazofanya leave in conditioner ziharibike. Twende tukaangalie sababu namba 1. Kutokuwepo na ulinganifu wa pH. Nadhani pH tunamaanisha kwamba leave in condition ina pH yake kuanzia 4.5 hadi 6. Haizidi hapo. Ikiwa ya tatizo linatokea hivi, ikiwa pH ni juu au ikiwa ni chini ya kiwango hicho, inaweza kuharibu viambato kama vitamini E, dipanthenol na BTMS 50. Inaweza sababisha kubadilika kwa rangi au harufu. Suluhisho lake, hakikisha unapima pH sahihi mwishoni kabisa kabla kupaki bidhaa yako. Hiyo ndo sababu namba 1, kutokuwa na ulinganifu wa pH. Sababu ya pili, herbal powders, hibiscus, moringa na karafuu. Viambato hivi vina rangi asilia, vinaweza kubadili rangi ya bidhaa kulingana na mazingira ya pH na mwanga, pH, mwanga au joto. Mfano, hibiscus, hii ni rosella, hubadili rangi ya kijani au dhurungi ikiwa pH ni kali, yani alkaline iko juu. Moringa inaweza ikabadili harufu kama endapo pH itazidi. Karafuu inaweza kutoa harufu kali na kubadilisha rangi baada ya muda. Suluhisho, jaribu kuchuja herbs, kuchuja kwa kutumia njia ya infusion. Yaani baada ya kutumia herbs moja kwa moja, basi tumia mafuta ambayo umeyafanyia infused, umechuja, hautumii herbs moja kwa moja. Herbs ni vile vitu vya asili ambavyo tumeweka kwenye leave-in condition kama vile rosella, moringa na karafuu. Basi chukua mafuta, fanya infusion. Infusion ni kitendo kile cha kuweka kwenye chupa hayo mafuta na unaweka na herbs, alafu baada ya muda unachuja. Kwa ile mafuta yote yanakuwa na virutubisho vyote vile ambavyo vipo kwenye nini? Zile herbs zetu. Au hivyo tumia extract za mimea badala ya kutumia poda mzima mzima. Namba 3, kutokuwepo kwa exodotant za kutosha. Mfano, vitamini E ni exodant lakini huenda kiasi chake hakitoshi, basi inafanya inaweza ikaharibika. Mafuta kama castor oil, avocado oil huongeza kuharibika au kuoza ikiwa hayajahifadhiwa vizuri. Hakikisha mafuta ni fresh, hayajapitwa na muda. Ongeza natural exodant kama vile rosemary extract na ascorbic acid. Umeona? Namba 4 ni preservative, haifanyi kazi vizuri. Kama unatumia DMDMH, dimethyl hydration, ni preservative ambayo ni preservative lakini inaweza kupoteza nguvu ikiwa pH sio sahihi. Kuna muda viambato vinapingana nayo. Pia haifanyi kazi vizuri kwenye mimea mingi. Suluhisho, hakikisha preservative inafanya kazi vizuri kwenye bidhaa yako. Jaribu preservative yenye spectrum kama vile Optifen, Gemoplus, hizo ni preservative ambazo zinafanya vizuri. Sababu nyingine, sababu namba 5, uhifadhi usiofaa, storage conditions. Bidhaa ikihifadhiwa kwenye joto kali, mwanga wa jua, bila kufungwa vizuri, inaweza kuharibika. Suluhisho, hifadhi kwenye chombo kisichopitisha mwanga, tumia vifungashio vyenye UV protection. Hakikisha bidhaa yako ipo kwenye sehemu ya ubaridi, isiwe na sehemu yenye hewa na au yenye unyevu. Kutochanganya vizuri malighafi, pua. Hii ni moja ya sababu ambayo inaweza kapelekea leave in condition yako isiwe sawa, ikaharibika, ikabadilika rangi, kama vile blending. Tumia hand blender kuchanganya. Changanya vizuri, hakikisha viambato kama MS5, kama BTMS 50, cetyl alcohol vimeyeyuka vizuri kabla ya kuchanganya. Kwa hiyo hizo ndo sababu kubwa ambazo zinafanya leave in condition imeharibika. Twende kwenye muhtasari tuangalie ikitokea sababu hii inatokea matokeo gani. Ngoja tuangalie hapa. Haya, twende. Sababu ya kwanza, pH isiyofaa, dalili zake, harufu inakuwa mbaya, rangi inabadilika. Suluhisho lake, pima pH mwisho wa mchakato.
La pili, herbs za asili. Hizi dalili yake utaona mabadiliko ya rangi. Suluhisho lake tumie extract zilizochujwa au umefanya infusion. Kitu chingine, mutasari preservative hafifu. Ikiwa preservative hafifu, kitu cha kwanza dalili yake kuoza, inakuwa na harufu mbaya, imeoza, ukungu. Umeona? Na suluhisho yake tumia preservative yenye spectrum pana kama vile Optiphen na Germoplus. Na kitu kingine, sababu nyingine, oxidation ya mafuta, harufu mbaya. Dalili yake ni harufu mbaya. Hakikisha unatumia mafuta yaliyokuwa safi. Uhifadhi mbaya, hili ni mabadiliko ya texture. Umeona ile ni namna inavyoonekana. Hii inatokana na uhifadhi mbaya. Kuchanganya vibaya, mafuta kutengana na ule mchanganyiko. Hii inakuwa ndo sababu kubwa. Kwa hiyo ni hizo ndo sababu ambazo zinapelekea leave in conditioner ziharibike. Karibu sana kwenye darasa yetu, utajifunza mambo mbalimbali yanayohusu nywele. Karibu sana kujifunza deep condition, deep condition, steaming, non sulfate, hair mask, hair spray, bar soap, shampoo, mafuta ya nywele kwa njia zote, infusion na double boil, non sulfate shampoo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, nikuage. Bye.